Mwingine umekaa hapo unaumwa kansa, mwingine umekaa hapo unaumwa HIV, mwingine umekaa hapo unaumwa sukari, una pressure. Ninaamuru nguvu ya Mungu ishuke juu yako, uponyaji uwe sehemu yako sasa, kwa jina la Yesu Kristo. I send the power of healing in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Kwa damu ya Yesu Kristo, I speak healing over your body. I speak healing over your body. I speak healing everywhere. Kila eneo lenye udhaifu, kwa damu ya Yesu Kristo, be healed now. Be healed now. In the name of Jesus. Uwe mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaomba na mimi muda huu, na inawezekana wewe sio mgonjwa, lakini kuna mtu mwingine ni mgonjwa. Aidha ni baba yako, ni mama yako, ni mke wako, ni mume wako, ni mtoto wako. Connect by faith. Nguvu ya Mungu ya uponyaji itashuka huko aliko. Inawezekana uko mbali naye, yuko mkoani au yuko nchi nyingine, lakini nguvu ya Mungu itashuka huko aliko na Mungu atamponya kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wowote, udhaifu wowote ulioshika fahamu zake, ulioshika mgongo wake, ulioshika damu yake au ngozi yake, mifupa yake, ulioshika mwili wake na mifumo yake ya mwili, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru wa ugonjwa out in the name of Jesus. Come out, udhaifu wote, pepo lililokaa ndani ya mwili kama ugonjwa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Pepo lililokaa ndani ya mwili wa mtu kama kisukari, kama kansa, kama pressure, out in the name of Jesus. Come out now. Sakora basia lekra basaya badia. Mwaka fulani nikiwa nafanya huduma nikapigiwa simu, nilikuwa Dodoma. Mtu mmoja akanipigia simu, nilisoma naye. Huyo dada akaniambia, Apostle, ninaomba umuombee kaka yangu ni mgonjwa. Nikamwambia anaumwa na nini? Akaniambia pressure yake inapanda haraka sana, ni mtu ambaye anasumbuliwa na pressure. Akaniambia Apostle, ninaomba uniombee kaka yangu, pressure inapanda. Nikamwambia niunganishe na kaka yako. Akaniunganisha na kaka yake, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2018. Akaniunganisha na kaka yake. Mimi nikiwa Dodoma nikaomba naye kwa njia ya simu. Wakati nimempigia simu, Mungu akaniambia hiyo sio pressure, ni pepo. Kwa watu wengine wanaumwa magonjwa si magonjwa, ni mapepo. Udhaifu mwingine sio wa kawaida, ni mapepo. Lakini sisi tunachukulia kawaida, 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 pressure kawaida, sukari kawaida, kansa kawaida. Vitu vingine vinapata nafasi kwenye miili yetu kwa sababu tumechukulia kila kitu kawaida. Lakini if we know life is spiritual, if we know life is spiritual, hatutachukulia vitu kawaida. Hautaona unakuwa dhaifu ukajua ni kawaida, utajua hili ni jambo la kiroho na natakiwa nishughulike nalo kiroho. Hautaona unapitia changamoto kwenye uchumi wako ukaona hichi ni kitu cha kawaida, utajua this is spiritual. I have to deal with this very spiritual. Life is spiritual. Kila changamoto unayokutana nayo imeanzia kwenye ulimwengu wa roho, spiritual. Kwa hiyo ili uweze kuencounter na kuishinda kila changamoto ambayo inasimama na kutokea mbele yako, you must be spiritual. Life itself is spiritual. God bless you. God bless you. I love you.